Kuna elimu ya kusomea binadamu. Kwani si binadamu khalifiana, huyu akawa ni huku, huyu akawa ni mweupe, huyu akawa ni mweusi. Na nyingine ni kukhalifiana ndimi zenu na rangi zenu. Tukhalifiana alsinatikum, ndimi, lugha. Hakuna kitu kilikhalifiana binadamu kama lugha. Lugha ni nyingi sana. Wewe ukiangalia hapa kwetu tu Kenya ziko lugha ngapi? Ndani ya Kenya tu ziko lugha mbalimbali. Japo watu wa Kenya kwa busara yao na maoni yao wamependelea Kiswahili kiongoze, japo wazungu wametubana wataka tuongoze Kizungu. Tumepitisha Kiswahili lugha ya taifa, lakini ndani ya bunge Kizungu, ndani ya maredio Kizungu. Sijui tumepitisha nini sisi, kwa sababu tunaona sisi tukia wazungu ni bora zaidi kuliko kuwa na lugha yetu ya kienyeji. Kiswahili lugha ya kienyeji, maana Kiswahili kimeundwa hapa hapa. Wale Waarabu wale kutoka Asia Mashirazi walipokuja huku wakatangamana na wenyeji kwa nyuma, kabla albitha, kabla almiladi, walipotangamana kwa wana wale watoto wakani lazima wazungumze lugha, hawajue lugha ya baba au ya mama, wakachanganyisha zikatoka lugha mbili, ikawa ndio Kiswahili. Kiswahili utaona majumua nyingi ni Kiarabu, tena nyingi sana. Mimi nimejaribu kukusanya mpaka sasa nimepata zaidi ya kizilima 6,000 ndani ya Kiswahili za Kiarabu, kwa sababu Kiswahili ni lugha ya kihapa. Tena waliosimamia wa Kiswahili ni Waislamu, lugha ya Kiafrika ni lugha ya Kiislamu. Ikhtilafu alsinatikum, ndimi. Leo angalia hapa Afrika Mashariki kuna lugha ngapi? Wengine kwamba ndani ya Afrika Mashariki kuna lugha karibu ya 350 hazifanani. Afrika Mashariki lugha 350 ziko, lakini wote wamekusanywa na Kiswahili. Na hii ni katika busara kubwa walioona waongozi wa Afrika kuweka lugha moja. Kama tungaleka kila mahala, Nakuru lugha yake, Kisumu lugha yake, Nyeri lugha yake, Garissa lugha yake, ingelikuwa tena hakuna serikali. Alsinatikum, ndimi. Na katika ajabu kuna ndimi nyingine haziwezi kunena harufu maalumu kabisa. Harufu maalumu wasumbua kabisa, hata ukafanya namna gani, na kila ulimi. Lakini utaona ajabu katika lugha mbili waweza kuinena harufu yote, Kiswahili na Kibulushi. Mbulushi yote waweza kuinena harufu yote, lakini mwingine kuna harufu humshinda. Hata hizi kabila za Kiafrika kuna harufu nyingine huwashinda, ni katika min ayati. Na mwingine akaona kabila nyingine akaishi miaka 40 hapa, akizungumza utahisi kwa huyu si wa hapa, una kitu akosea katika ulimi. Wa alwanikum, na rangi. Rangi si ubaguzi, rangi ni ile bia, environment ile tuishi nayo ndio rangi. Walioishi kule kwenye baridi kwa miaka maelfu na maelfu walikuwa ni weupe. Walioishi kwenye baridi na joto wakawa rangi ya asfari. Walioishi kwenye joto siku nyingi wakawa ni weusi. Si matusi wala si ubaguzi, ni maana maisha. Kwa sababu ile rangi kwa mweupe kwa mweusi ni ugonjwa wetu sisi binadamu. Wewe mtu mweusi, wewe mtu mweusi. Mpaka wazungu wakafanya siasa wakasema tugawanye Afrika nyeupe na Afrika nyeusi. Afrika ni Afrika tu, tusidanganyeni. Waarabu ndugu zetu na sisi ndugu zao, tofauti ya rangi haitubagui kwa ni ndugu. Na kuna makosa kama makosa patikana kabila za majirani. Hizi kabila zetu zote za majirani hugombana tangu asili, hupigana wakanyang'anya ng'ombe mpaka sasa hivi tupigana, lakini ni jirani zetu, ndugu zetu. Hatuwezi kusema kwa kabila hili si ndugu yake hili kwa sababu hupigana huteta. Kupigana na kuteta si maana kwa undugu umekatika, ni maana kwa binadamu tabia yake ni shari. Binadamu tabia yake ni shari. Binadamu ni tabia kuona kijicho kwa mwenzake. Taka tuelewe sana, tusiwe sababu ya kukatana sisi ni kukhalifiana rangi. Balaa ni sisi twagombana hivi, kesho utakumweka mkubwa wetu, utasikia vita hapa, kula mmoja hamtaki mwenzake. Hii ni udhaifu wetu sisi. Hasadi ni sisi, udhaifu ni sisi, chuki ni sisi, mahakama zimewekwa kwa ajili yetu sisi. Basi hapa binadamu ndio mata hasadi, mwenzako kufanya jambo hukasirika, hutaki kushindwa, hutaki kunyang'anywa, na wewe hata kunyang'anya, watakudhulumu. Leo watu walikuwa watafanya sawa sawa, walikuwa haina haja maofisi. Leo ansafa nasu istaraha alqadhi. Leo watu kila mtu tunge haki yake, haina haja makadhi, haina haja majela, haina haja mapolisi, sote kula moja juu haki yako. Fanya kazi gani wewe? Hana kazi. Lakini kwa ukorofi wetu Ndio tumewekewa zote, na kula tukizidi ukorofi huzidi kupata vikwazo zaidi. Mungu atutarabahishe, atuoneshe Uislamu, tupate amani, tuendelee.